Karibu sana, mimi naitwa Arbogast Mialuko. Leo tunazo taarifa tofauti tofauti za kuweza kukuhabarisha ikiwa ni Julai 19 mwaka 2020. Kubwa ni uteuzi ama mabadiliko ya uteuzi ambao amefanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika uteuzi aliofanya hivi karibuni. Taarifa kutoka Ikulu Chamwino Dodoma inaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli leo tarehe 19 Julai 2020 amefanya mabadiliko ya uteuzi aliyofanya tarehe 17 Julai 2020 ambapo amemteua Mhandisi Marwa Mwita Rubirya kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Kabla ya uteuzi huo, Mhandisi Rubirya alikuwa meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS katika mkoa wa Mwanza. Mhandisi Rubirya ameteuliwa badala ya Bwana Jumanne Fhika ambaye atabaki ofisi ya Rais kuendelea na majukumu yake. Uteuzi wa Mhandisi Rubirya umeanza leo tarehe 19 Julai 2020 na anatakiwa kuwepo Ikulu Chamwino mkoani Dodoma kesho Jumanne tarehe 20 Julai 2020 saa 4 asubuhi. Hiyo ni taarifa ya Ikulu ambayo imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu leo Julai 19, 2020, ikieleza mabadiliko ya uteuzi huo, ambapo Julai 17 ilitoka taarifa ya Rais ambapo alimteua Bwana Jumanne Fhika kuchukua nafasi ya Christopher Ole Sendeka ambaye yeye ameondoka katika nafasi hiyo, na tumeshashuhudia ametangaza nia ya kugombea ubunge, hivyo nafasi yake kama mkuu wa mkoa wa Njombe ikawa wazi na Rais Magufuli akamteua Jumanne Fhika hiyo Julai 17. Lakini sasa leo taarifa hii inaonyesha rais amefanya mabadiliko. Jumanne Fhika hatokwenda tena kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe, bali atabaki katika ofisi ya rais ambapo alikuwepo awali kuendelea na majukumu yake. Lakini sasa nafasi hiyo ya mkuu wa mkoa wa Njombe inakwenda kuchukuliwa na Marwa Mwita Rubirya ambaye ameteuliwa hii leo, na kama taarifa ambavyo imeeleza hapo, alikuwa ni meneja wa wakala wa barabara wa TANROADS katika mkoa wa Mwanza, na kuapishwa kwake itakuwa ni kesho Julai 20 pale Ikulu Chamwino Dodoma. Na sisi kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV tutakuletea live matangazo hayo ya moja kwa moja wakati ambao atakuwa akiapishwa yeye pamoja na viongozi wengine ambao wameteuliwa Julai 17. Mimi ni Arbogast Mialuko. Usisahau kusubscribe na kuweka kengele, yani ile notification, ili tunapoweka taarifa mpya basi unakuwa wa kwanza kuipata. Asante, endelea kutufuatilia.